Bwana mtazamaji wa Global TV Online, ni Yanga Media Day hapa Jangwani, makao makuu ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na hapa tumekutana na AZIZI ANDAMBWILE, sio?
Ndio.
Bwana, maisha ya Yanga yanasemaje mzee?
Niko sawa tu, tunapambana. Unajua tena.
Mimi la kwanza kabisa natamani kufahamu mchakato mzima wa kwako kutoka Mbeya City mpaka Young Africans.
Mbeya City nilicheza msimu wa 2021 na 22, 22, 23 nikasajiliwa na Singida Big Stars. 23, 24 nadhani ndo nimecheza ile Fountain Gate. 24, 25 ndo huu hapa niko Yanga.
Simu ya kutua Young Africans, simu ya kwanza kabisa unapewa ama unapokea kutua Young Africans ilitoka kwa nani na ulijisikiaje baada ya kupokea simu?
Mimi nilipata simu kutoka kwa rais wa Yanga moja kwa moja, ndo alinipigia.
INJINIA HERSI.
Yeah. Nilisikia furaha kwa sababu ujue unapokuja kwa timu kama hii maana yake inabidi upambanie kile ambacho klabu inataka na malengo yako binafsi. Kwa hiyo ndio hicho.
Neno la kwanza kabisa INJINIA HERSI amekupigia simu. Kwa sababu bila shaka ilikuwa namba mpya, ulikuwa na namba hiyo au ulikuwa na?
Hapana.
Neno la kwanza kabisa alikuambia nini?
Hamna shida.
Ulikuwa na mkataba na Mbeya City?
Hapana, mimi nimetoka Fountain Gate. Sikuwa na mkataba Mbeya City. Maana yake Mbeya City nimetoka 2021, 21, 22 ndio nimetoka. Moja kwa moja.
Moja kwa moja. Okay, sawa sawa. Bwana Azizi, utofauti wa pressure tunajua ni maeneo mawili tofauti, Young Africans na Fountain Gate kiujumla wake. Labda maisha ya Young Africans na utofauti wa expectation na pressure yako vipi?
Na mimi nadhani siwezi kuwa na kusema kwamba nina pressure, lakini naamini kila kitu kinaenda na kile ambacho unakiamini. Maana mimi naamini kwamba nikipata nafasi nitaonyesha kile ambacho ninacho, basi siwezi kupata pressure yoyote.
Okay, sawa sawa. Mchezaji ambaye anakuvutia zaidi ama alikuvutia zaidi kufanya maamuzi ya kujiunga na Young Africans ni nani?
Yaani kunivutia upande wa timu gani, wa Yanga au
Wa Young Africans, yani mchezaji ambaye bila shaka labda ulikuwa unatamani labda kucheza naye.
Wako wengi. Mama nilikuwa natamani kwa sababu kuna washikaji zangu kabla sija hapo, kuna washikaji ambao mara nyingi nakutana nao, kina Jobu, kina Msheri, kina Kibwana, hata kina Aucho pia ni washikaji zangu. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa natamani sana kucheza nao, kina Shua Boy, brother zangu.
Sawa sawa bwana, mchezo mkubwa wa kwanza wa kwako msimu huu bila shaka ilikuwa dhidi ya Azam au Simba.
Na msimu huu wa Augsburg.
Augsburg ndio mchezo wako mkubwa kabisa. Atmosphere ya kwako ilikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ilikuwa mchezo mzuri kwa sababu unajua tena siku ya kwanza unapopata nafasi, kama especially ukicheza mbele ya mashabiki zenu, mashabiki wako. Kwa hiyo mimi naamini ilikuwa iko sawa kwa upande wangu na nilisikia furaha.
Bonus ambayo umeipata kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba mpaka mgao umekamilika, kwako ulipokea kama kiasi gani?
Na hiyo ni confidential kaka.
Confidential. Okay, sawa sawa. Lakini kiujumla wake mara nyingi bonus yako unatumia kwa matumizi gani kwa kawaida?
Matumizi yako mengi. Matumizi yako mengi. Sio hata matumizi ya binadamu kila siku. Kuna vyakula, kuna voucher za kwenye simu, kuna familia pia kama hivyo labda ndugu wanahitaji, labda lazima kama hivyo labda kuna wazazi pia. Yeah, kitu kidogo kidogo ambacho ukipata lazima nao hata wafurahi kwamba wajione kwamba mama mdogo wao, mtoto wao yuko sehemu fulani, tumepata kitu kutoka kwake.
Mpinzani wenu mkubwa kwenye mashindano mbalimbali hususan kwa ndani ni Simba. Kiambiwa utaje mchezaji mmoja tu wa Simba ambao wewe licha ya ushindani ulionao unamkubali kutokana na uwezo wake, wewe unamtaja nani?
Kagoma Yusuf.
Yusufu. Kwa nini Yusufu?
Ni mtu ambaye namkubali. Na ni rafiki yangu pia. Yeah.
Okay, sawa sawa, Yusuf Kagoma. Bwana, ukiachana na hayo, kuna sakata la Bwana Kagoma personally. Wewe umesema ni mshikaji wako. Kwenye hiki kipindi cha wiki mbili tatu amekuwa ni mtu ambaye amepop up kwenye mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa. Umepata nafasi ya kuzungumza naye labda?
Hapana, unajua hiyo ni issue binafsi. Siwezi kuzungumzia kwa sababu sikuwepo kwenye kile ambacho kimetokea upande huu au upande huu, kwa siwezi kumuulizia pia.
Sawa sawa. Chagua timu moja ya kuifunga, Simba au Azam.
Walikuwa mtihani kaka.
Hapana, mimi timu yoyote ambayo tukiamua kupambana, tukipata matokeo, tukifunga itakuwa sawa.
Yaani umewekewa timu mbili ambazo wewe unatakiwa uchague tu timu moja ambayo ukiifunga kwako itakuwa bora zaidi, Simba au Azam.
Yani kimpira mpira kidabi lazima niseme Simba kwa sababu ndo ambao tuna mara nyingi ukikutana nao hata mashabiki wetu wanakuwa wanafurahi tukiwafunga. Kwa hiyo naamini nitakuwa Simba.
Okay, sawa sawa. Unaiona nafasi ya kucheza ndani ya Tanzania baada ya Young Africans au ni nje ya Tanzania?
Na hiyo sasa ni ya baadaye, huwezi kujua chochote ambacho kitatokea sawa. Lakini naamini kila mchezaji anakuwa na ndoto ya kucheza nje ya nchi yake. Kwa hiyo naamini nafasi ikipatikana kutoka nje taenda.
Kwa nchi gani ambayo unatamani zaidi kucheza?
Ni nchi ambazo zimeendelea kimpira kuliko sisi.
Kama
Kuna nchi nyingi kama Tunisia, Morocco, South Africa, Egypt. Kwa hiyo zishaendelea zaidi yetu. Kwa hiyo ukipata nafasi hapo itakuwa siko sawa.
Tanzania ina nafasi ya kwenda AFCON,
Tunafuzu 100%, tunafuzu.
nini kinakufanya ufikirie?
Timu yetu iko sawa. Timu yetu iko sawa. Tuendelee kusupport tu. Timu yetu iko sawa. Tumeshinda mechi mbili ugenini. Huoni kama ni kitu kikubwa sana hicho?
Sawa, timu yenu imepoteza nafasi nyingi sana kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya CBE. Hii kama wachezaji mmekaa mkazungumza nini?
Na hiyo sasa hiyo ya kiufundi zaidi, nadhani mwalimu ndo anaweza kuzungumzia. Lakini sisi kama wachezaji naamini tutapambana mchezo unaofuata huu wa Jumamosi ili tuhakikishe timu yetu inafuzu kuelekea hatua hiyo.
Hii picha unaifahamu?
Naifahamu.
Yeah, bwana, picha ni hii hapa bwana. Hii picha ipo kwenye akaunti yako bila shaka.
Ndio.
Uliposti wewe.
Ndio.
Huyu ni bwana shemeji yetu kama ambavyo unamuona.
Mpenzi wangu. Ndio. Ndio.
Linapokuja swala la mwanamke, Azizi anachagua nini kwanza?
Hiyo sasa hiyo kidogo hiyo mambo personal kidogo. Si unajua tena.
Au mazingira?
Hiyo.
Au sambusa ziwe na nyama?
Hamna. Hamna, sasa unajua kila kitu kinatokeaga tu. Unaweza kawa mtu mwingine asiwe na nyama lakini ukampenda. Kwa labda tuseme tu ujue kila mtu anakuwa na utofauti wake, yani kuna ule utofauti ambao mwanamke anakuwa nao yani. Kwa hiyo nadhani huyo ndo kwa upande wangu mimi naisha na utofauti ambao mimi kwangu mimi ndo nautaka.
Usingekuwa mwanasoka ungekuwa kulima zao gani?
Mkulima. Mpunga. Sisi watu wa Kyela tunalima sana mpunga.
Napenda sana mpunga.
Sana.
Okay, sawa sawa. Muda wako wa off ukiwa huko kwenye soka unafanya?
Naangalia sana mpira. Naweza angalia mpira toka asubuhi mpaka kesho yake tena. Ndio kitu ambacho napenda kwa
Kwa siku unapumzika muda gani?
masaa mengi naweza nikalala sana, napenda sana kulala. Usiku nikilala, kesho yake nikiamka tena kabla sija kwenda mazoezi nalala tena.
Ronaldo au Messi?
Ya Ronaldo.
Dube, Mayele?
Dube.
Kagoma, Aucho?
Kagoma.
Diarra, Kamara?
Diarra.
Azizi, Kagoma?
Kagoma.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.